Yetu ina vituo 118. Kitabu hiki kilichoandikwa, wote wamekubaliana, wakaweka mada nyingi, takriban mada 100 na kitu, lakini katika hizo mada hazizidi misitari 10. Yani maelezo wanayoeleza katika hizo topiki zao haizidi mistari 10. Moja katika mada walioisema ya kwanza kuliko zote ni imaratul ardhi. Ardhi hii ili iweze kuimarika, ardhi iweze kuwa iko vizuri, wakakubaliana kinachoimarisha ardhi ni ibadatullah, ni kumwabudu Mungu tu. Ani ni watu ibada, tunachosema ibadatullah manake ni watu kufuata sheria za Allah subhanahu. Watu wakienda kinyume na sheria za Mungu lazima ardhi itaharibika. Akaeleza hivi, kwanza ni ibada, imaratul ardhi, ardhi kuimarika kwa ardhi. Manake tunasema kuimarika kwa ardhi labda sijui ni kuzidi majengo. Hii ni moja katika maendeleo tu, lakini kinachoimarisha ardhi ni ibadatullah, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio jambo la kwanza kuliko mambo yote. Na wakaandika mambo mengi, leo tutajifunza kidogo kwa ukadiri Mwenyezi Mungu atakavyojalia. Pia wameandika kwa Kiingereza watu mnajua sema The Islamic Charter on Islam. The Islamic Charter on Islam. Nadhani mnanielewa vizuri. Maana zile alama haswa maalumu zinazohusu Uislamu, alama maalumu zinazohusu Uislamu. Na wakajaribu ulama hawa, tutakavyosoma katika aya zetu, wamejaribu kwamba wameandika katika kitabu hiki kwamba kuna dhana inayolengwa, kuna dhana maalumu watu wa kidunia wanalenga, hasa Mayahudi. Mayahudi kuna dhana wanailenga kwamba Uislamu kuna wakati unakandamiza jamii. Mayahudi wana kitu wanasema hivi. Mayahudi wanasema Uislamu kuna wakati unakandamiza jamii. Wakatoa mfano, wakasema mfano kuoa mke zaidi ya mmoja, wanasema si haki za binadamu. Na kukatoka huko wake zetu wakaletewa sasa, ambao sisi ni wake zetu humu, wakaletewa katika haki za binadamu ni kuwa na wake wengi. Unaona hivyo? Sasa madokta hawa wanajaribu kutoa mwongozo katika jamii dhidi ya kujibu hayo ambayo yanayolengwa na Mayahudi, kwamba itakuwaje sasa mtu kweli kama mwanamume anatoa mahari, basi na mwanamke naye ana uwezo wa kufanya nini? Wa kutoa mahari. Mwenyezi Mungu anakataa, anasema hapana. Na ndiyo neno hili haki lililotaja hapo limefasirika mara tano. Asema walau ittabaa alhaq, lau ingelifuata haki ahwaahum, matamanio yao. Tafsiri ya kwanza, yani hii haki tunayoieleza kila siku hii, lau ingelifuata matamanio yao, la fasadati samawati wal ardhi, hizi mbingu na ardhi zote zingeharibika. Wakafasiri hivyo. Ulama wengine wakasema wala ittabaa alhaqu, lau Qur'ani hii ingelifuata ahwaahum, matamanio yao, haki kwa maana ya Qur'ani. Walau ittabaa alhaqu ahwaahum, hii Qur'ani ingelifuata matamanio wanayoyataka watu wa kidunia, la fasadati samawati wal ardh, mbingu zote na ardhi zingeliharibika. Tutaeleza kuharibika kwa mbingu vipi, kuharibika kwa ardhi namna gani. Wengine wakasema hapana, wala ittabaa alhaqu, lau Allah mwenyewe, wala ittabaa alhaqu ay Allah, kwamba Mungu angetaka kama kuwasupport, yani kama wanavyotaka wao, ani wahyi ungeliteremka ukasapoti wanavyotaka wao. Si tunaelewana ndugu zangu? La fasadati samawati wal ardhi. Wengine wakasema alhaqu ni Uislamu. Uislamu tulionao sisi ungelifuata Uislamu ungelifuata matamanio yao, la fasadati samawati wal ardh. Wengine wakasema alhaqu ni Mtume Muhammad, wala ittabaa alhaqu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelifuata ahawaahum, matamanio yao, la fasadati samawati wal ardh, mbingu na ardhi zingeharibika. Kwa hiyo kwa yote haya uhitaji haki Mungu, utaje haki wahai wa Mungu, utaje haki Uislamu, utaje haki Qur'ani, utaje haki. Lengo linalokusudiwa ni hili, ni moja. Kwa hiyo ikaja sasa kwamba dhana kuu inayolengwa sasa kwa madokta hawa watatu ni kutoa mwongozo kwa Waislamu na jamii nyingine, ni kutoa mwongozo kwa Waislamu na jamii nyingine, sio Waislamu peke yao. Ani sisi Waislamu tuna wajibu wa kutoa mwongozo, kuzifahamisha na jamii zingine, kuonyesha yale ambayo Uislamu unataka ni yapi, ili ardhi isiharibike, ili mbingu zisiharibike juu ya imani yetu sisi. Kwa nini sisi? Manake juzi nimeona klipu moja, mwanamama mmoja aswalisha, sio? Yaani inatokea sasa hivi sasa tuweke usawa, manake kuna kitu kinachoitwa hivi sasa usawa wa jinsia. Kuna wajibu mkubwa sana kukaa na wale wanaoitwa madokta wale wa kike, ili kuwafahamisha unapozungumza usawa unaishia wapi. Sio usawa kwamba watu wote, kwamba wanaume na wanawake. Kuna mambo yanayohusu wanawake sisi hatuhusiki, na kuna mambo yanayohusu wanaume wao hawahusiki. Yako hivi, mwanamume atabaki katika daraja hiyo. Hatuna maana kwamba jamii fulani au jinsia fulani ina akili kuliko jinsia fulani. Hayo ni masala mengine tofauti. Hatuna maana hiyo. Mwanamke anaweza kushinda akili na utambuzi wa mambo. Balqis alishinda jeshi lake kwa mawazo. Balqis ni yule aliyekuwa mfalme wa kike kipindi cha Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam, alipokwenda Hudhud kupeleka ile barua, na barua ikaonyesha kwamba watu lazima waende kwa Nabii Suleiman bila kupetuka mipaka, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, au sivyo hivyo, alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Wale watu walisema, alipowataka ushauri, lile jeshi lilikuja likasema, nahnu ulu quwwa, sisi ni watu tuna nguvu, sisi ni watu tuna hivi. Lakini yule mama alisema hapana, hawa wafalme wakija huwa wanavuruga kila kitu, hujalia walio juu kuwa chini hivi na nini. Sasa tutafanya interview itakayoonyesha kwamba huyu ni mtume au si mtume. Tutampelekea sadaka hivi, zawadi fulani, tuone ataikubali au hataikubali. Akiikubali si mtume, akiikubali sio mtume, asipoikubali huyu mtume. Je, aliwashinda hakuwashinda? Aliwashinda. Lakini Qur'ani inasema arrijalu qawwamuna ala nisa, maana kuna kitu mwanamume amepewa kwa mwanamke. Sio kama naeleweka vizuri ndugu zangu. Hivyo propaganda zinazokuja dhidi ya Uislamu kuonekana kwamba Uislamu unasimamia mfume dume, maanake kuna propaganda hizo zinakuja hivyo kwamba Uislamu unasimamia mfumo dume. Hapana, si kweli. Uislamu hausimamii mfumo dume, na hakuna jamii au dini inayotetea haki za wanawake kuliko Uislamu. Hakuna, hakuna hata kidogo. Hakuna dini inayotetea kuhusu haki za wanawake kuliko Uislamu au kuliko mafunzo ya Mtume Muhammad. Hakuna. Hivyo twatakwa sasa sisi Waislamu kwa huu mukaddima niliotanguliza, tunatakwa sasa sisi kama Waislamu ni lazima tuweze kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia na kutufahamisha kwamba lau rukhsa, lau dhulma ingeruhusiwa. Dhulma ni kukiweka kitu mahala sipake.
Lau dhulma ingeruhusiwa, kwa maana ya kwamba tukafuata matamanio kama tunavyotaka sisi, basi anasema la damaratil madina. Anaposema ardhi, ana maana ya kwamba hii miji hii ingeliharibika. La damaratil madina, hii miji yote ingeharibika. Na sasa imeshaanza kuharibika tayari, imeshaanza kuharibika kwa sababu mfumo wa masomo yetu tunayokwenda nayo ni lazima ukae vizuri, kwa sababu kijana unamsomesha dini vizuri, anakaa katika mazingira vizuri, lakini je, akitoka hapo kwenda huko university, kuanzia huko shule form 4, form 5, form 6 au sivyo hivyo, je, mfumo unaokwenda kupelekwa kwa mfano kijana mbali akawa huko, je, hao wanaomsimamia huyo kijana huko wapo katika usimamizi sawa sawa? Hao vijana wanaokuja university hawa kuja kusoma hawa, je, wana usimamizi wa kimalezi wa kidini? Kwa sababu hao ndio watakaokuja baadaye kuwa ni viongozi wetu, kwa viongozi wetu wa dini, wa nchi. Na miswada mingi hivi sasa inaandikwa na kutungwa huko Ulaya huko. Kwa mfano, kuruhusu jamii moja au jinsia moja kuwa katika mahusiano. Sisi sasa hivi tunapiga vita. Sio kama mnanielewa Waislamu ninachokizungumza? Naeleweka vizuri? Sasa hivi mathalan wa Amerika na manchi mengine wana miswada yao ya kuruhusu jinsia moja kuwa katika mahusiano. Manake saa zingine hatuwezi kutamka sana, ni neno lenye ukakasi. Wale sawa, hivi sasa viongozi walio juu madarakani wanaelewa ubaya wa jambo hilo, ni kwa sababu wamelelewa kidini. Tuna mkakati gani wa baadaye kwa viongozi watakaokuja baadaye kuendeleza haya walionayo viongozi wa sasa? Je, vijana wapo katika mafunzo mazuri ya dini? Manake je, tuangalie kwa mfano watu wanasema sawa, hivi sasa wale wanatumia utaratibu wa dini, viongozi tulionao wanatumia utaratibu wa dini kwa kukataza na hivi na nini na nini. Je, vijana wetu wasipopata maadili, na sisi tumejikita zaidi hivi sasa tumejikita kusomesha watoto shule kuliko dini. Manake unaona mtoto akiwa shule ndo ataweza kukulea wewe. Manake unaona mtoto ukimkazania kusoma dini hatokulea, kitu ambacho si kweli. Sina maana watu wasisome sekula, sina maana hiyo. Lakini watoto wale ambao ndio tunaoandaa, mazingira yao kwa yanayokuja baadaye, watakuja kuwa na uwezo upi wa kukabiliana na sera za kimagharibi? Watakuja kuwa na uwezo huo wa kukabiliana na sera za kimagharibi? Intabi, Waislamu tuzindukane, tuangalie taratibu zilizopo. Hawa madokta hawa wamekuja mpaka wakasema taahilu linsani lihamli risala, kufaa kwa mtu kubeba ujumbe. Yaani je, jamii yenyewe tunayoiandaa iko tayari kubeba ujumbe hapa? Watoto wetu tukawakusanya hapa, wakati ukizungumza nao kuwaelekeza mambo ya Mungu, watakuelewa? Achilia mbali kusoma, manake unaweza ukawa unazungumza na watoto wa hivi sasa, wanazungumza kwanza wanaangalia standard, manake huyu anayetuambia nani? Manake mimi na PhD au sivyo hivyo, mimi na PhD, si mimi na nini, si mimi na nini. Manake ndio hatari, unaongea si ni sawa sawa unavyosema. Manake unaongea na mtoto alafu anakuangalia kwa namna fulani, manake nasema nini? Ni nani huyu? Huyu ni mwalimu mmoja hivi alishia standard 7. Huyu darasa la 7 huyu. Sasa tumsikilize anasemaje huyu.
Umefikia level gani ya elimu?
Umefikia level gani wewe ya elimu wewe ya kuweza kuwasilisha mada? Yaani ukatueleza sisi. Umefikia level gani?
Sasa yale maneno unaowafikishia sasa maprofesa hawa wameweza kuingia kuzungumza taahilul insani lihamli risala, kufaa hawa watu kubeba ujumbe. Je, huo ujumbe ambao ni sahihi tunaotaka kuwafikishia wale wanaofikishiwa wako tayari kuchukua ujumbe kwetu sisi? Sasa chukueni miaka 10, miaka 20, miaka mingapi, tutaweza kupambana na watu wa magharibi? Sisi tukiondoka katika migongo ya ardhi, je, hao wanaokuja vizazi vyetu tunavyoviacha sisi tumetengenezwa, alhamdulillah, tuko tayari kupambana, tuko tayari kukataa, tuko tayari kufanya hivi. Maana saa zingine tunaona maandamano yanafanyika. Maandamano ni kitu mbali. Maandamano ni kwamba tumejiandaaje katika jamii yetu kwa ajili ya umma ujao kupambana na haya. Hakuna kingine isipokuwa ni kufuata haki. Ma huwa alhaq? Alquranul Karim. Ma huwa alhaq? Alislam. Ma huwa alhaq? Allah huwa alhaq. Mwenyezi Mungu ndio haki. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ndio anasema wala wittabaa alhaq, haki ingelifuata, Qur'ani ingelifuata, Uislamu ungelifuata, ahawaahum, matamanio haya mnayoyaona haya matamanio haya, basi la fasadati samawatu wal ardh, mbingu na ardhi zingeliharibika. Mbingu, mbona imeanza kutajwa mbingu? Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana taratibu zake za namna ya mambo ya haya ya mambo yaliyo na manufaa kwetu. Mwenyezi Mungu ana utaratibu wake. Mbingu ina vitu vingi, haya na yale tunayapata kupitia mbingu. Maana yake yangelipatikana maradhi mengine wala hamwezi kuyahimili maradhi hayo. La fasadati samawati wal ardh, mbingu zisingeliweza sasa kuleta tena maji ya kheri, manake maradhi yangeongezeka. Hewa tunazovuta zitakuwa na matatizo. Hizi hewa hizi tunazovuta ni kwa sababu gani? Kwa sababu jamii haifuati yale ayatakayo Mungu. Ardhi hii ingeliharibika. Ardhi kuharibika kwa ardhi ni namna gani? Mimea isingeliotesha inavyotakikana. Lakini vile vile jamii tunazoishi sisi, kwani jamii mlionazo nyinyi kina Haji ndio jamii ya sasa? Ardhi hii ilikuwa watu wanapenda huko nyuma, mtu anapenda kuishi bana. Ukipoteza kitu chako shekhe, unajua nitakipata tu. Ukipoteza kitu chako unajua wala hamna neno, kama ni msikitini, kama ni wapi. Lakini sasa hivi msikitini ndo eneo hatarishi. Ukiweka viatu vyako una wasiwasi, je, nikitoka nitakuta viatu vyangu kweli? Chukua mfuko wako wa laptop, weka pale, nenda katawadhe, weka mpaka uende. Unakwenda kukabidhisha kwa imamu, kama unaenda kukabidhisha kwa konda, unasafiri konde, nina mzigo wangu huu bwana, hebu nihifadhie msikitini. Hivi sasa hali tulionayo si nzuri, hali si nzuri tulionayo. Kwa hiyo mbingu na ardhi hizi basi zingelibadilika, maana zingeliharibika. Na ulamai hawa nimedokoa kidogo, wanasema kwamba kinachosababisha zaidi haya matamanio hayo mnayoona haya, anasema min asbabi tibai hawa ni mujalasatu ahli al-ahwa, ni mujalasatu ahli al-ahwa, kukaa na watu hawa wa mapumbao, wa musahabatuhum, na kusuhubiana nao. Hivi sasa mtanikubalia Waislamu, hawa iliyopo katika mitandao ni mibaya sana. Hawa iliyopo katika mitandao hivi sasa, na hivi sasa tuko tayari kumridhisha mtoto, tuko tayari hivi sasa sisi kumridhisha mtoto kwa kila anachokitaka. Utakuta katoto kadogo tu namna hii kana simu kubwa la namna hii, mtoto mdogo sana, anachopitia mle ndani ni matatizo makubwa sana.
Na huyu mtoto ana muda gani wa kupata maelekezo kutoka kwa kiongozi wake wa dini? Ni muda mdogo sana. Ana muda gani huyu mtoto kukaa na kiongozi wa dini, na amelelewa vipi? Hivyo mwanzo wa darsa yetu nilioanza kuzungumza nikasema ni wajibu sana kwa darsa yetu hii ya leo, katika mioyo yetu tuweke azma ya kulea watoto wetu katika Uislamu. Tuko tayari inshallah? Tuweke azma, kuwa mkali kwa watoto. Hapana kuridhisha mtoto. Maana kuta mtoto amelelewa hivi na zamani wazee wetu wanatuambia na sisi tumeona kidogo kidogo huko nyuma, ilikuwa mtoto analelewa na jamii yote. Ukikosea uko tayari kukanywa na mzazi na baba wa mwenzako. Wewe njoo, kwa nini mnapigana? Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini mnafanya hivi? Sitaki nione. Na mtoto ananyamaza, anatii, anajua nikikataa niko tayari kupata kipigo na adhabu, au anaweza akanipeleka kwa baba na nikaweza kuadhibiwa. Leo utamwambia mtoto na atakujibu, achana na mimi. We mzee, achana na mimi. Nini sababu? Kwa sababu watu wameacha kufuata kitabu Allah, wameacha kufuata kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wameacha maagizo na mujalasa ahlul ahwa, ma TV haya manini haya. Sheikh alizungumza, Sheikh Abdu hafidhahullah, kwamba watu sasa wanawekewa mpaka vikatuni, sio? Vinawekwa vikatuni katika kuonyesha kwamba vikatuni hivi kwamba jinsia moja yafaa kuwa pamoja, au sivyo hivi? Vikatuni vile vinaonyeshwa. Kwani hivyo vikatuni vyatokea wapi? Kwa sababu ni hawa hawa kwetu ndio wanatengeneza vikatuni hivyo. Hivi vikatuni hivyo hata kama vinatoka huko si lazima upitie uhariri, sio? Kabla hujarusha. Manake huwezi kuwa mhariri wa chombo cha habari mpaka uwe na maadili mazuri. Je, maadili yako yakoje katika upande wa dini? Ili kupika, umepika kitu kinatakiwa kiliwe na jamii. Sasa muhariri hao wahariri wa vyombo vya habari kwa hivi sasa, wahariri hawa wana maadili yapi ya kufahamu habari itakayosaidia jamii? Namna hiyo. Hivyo nilitaka leo niende aya nyingi, lakini nikaona mazingira yaliyopo na taarifa tunayopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni taarifa nzito sana inayotulenga sisi kama jamii. Dr. Fathi Lashin, Dr. Jamaluddin Atiya, Dr. Abdul Latif Amir ni watu walio na mabongo, wamekaa wakaona hapana, hii jamii tufanye nini? Wakatoa vitabu kwa lugha tofauti. Kitabu hiki kimeandikwa kwa Kiingereza, kitabu hiki kimeandikwa kwa Kifaransa, kitabu hiki kimeandikwa kwa Kiarabu, kitabu hiki wakatoa. Sasa namna gani tuisaidie jamii? Sasa jamii yenyewe ya kuiwasilishia na kuifikishia. Mwenyezi Mungu atujalie taufiki tufahamu hiki tunachokisema. Mwisho, kabla hatujaendelea na aya yetu, katika mambo ambayo ni wajibu kwetu wameyaweka hawa mashekhe ni mambo mawili. La kwanza ni imtilaku la aqli wa idaratu taghyiri, kumiliki akili, yani kwa maana akili za vijana wetu kuzidhibiti, kumiliki, kudhibiti zile akili za vijana wetu. Vijana wanaingia katika mihadarati, wanaharibu akili. Ni namna gani tunaweza kuwadhibiti vijana wasiingie katika namna ya utaratibu wa kuharibu akili zao? Je, tunafanya kazi hiyo? Au mtoto anakuja? Maana siku moja niliwahi kueleza, sijui kama nilifahamika, kuna kumfuga mtoto na kuna kumlea mtoto. Sisi wengi tunafuga watoto. Kumfuga mtoto unahakikisha tu ampata chakula, ampata kinywaji, ampata mavazi, amepata nini, huko ndio kumfuga mtoto. Lakini kumlea mtoto ni maadili. Tunazalisha panyarodi sasa. Panya rodi wapo na yatazalikana, Mungu atuhifadhi, majina na mengine na mengine na mengine. Nini sababu? Watu wasema sababu momonyoko wa maadili. Lakini haswa Hapazungumzwi mmomonyoko wa maadili wasababishwa na nini? Mmomonyoko wa maadili unasababishwa na watu kukaa mbali na viongozi wa dini. Watu hivi sasa hawataki kukaa kuelezwa, na ukitaka kuelezwa kama nilivyosema, unanieleza wewe nani, wewe hivi namna hii. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau ittabaa alhaqu ahwaahum, lau haki ingefuata matamanio yao au Qur'ani ingefuata matamanio yao, basi la fasadati samawatu wal ardhi, na ndicho kinachotokea, ingeliharibika mbingu na ardhi. Tujitahidi sana kusema haki, tuisimamieni haki kwa nguvu zote. Madhal, katika vipande vyetu vya umri bado tuna hema, bado tuna akili timamu. Tukitoka hapa, ukienda katika familia yako, usikubali familia yako kupotoka. Ukikubali familia yako kuilegezea kamba, umeharibu jamii nzima, kwa sababu mtoto wako huyo huyo ndio atakayekwenda kuharibu na mtoto mwingine, na kwenda kuharibu na mtoto wa yule, kwenda kuharibu na mtoto wa yule. Kwa hiyo matatizo yake ni makubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwamba kwa mfano kama Qur'ani hii Qur'ani wale watu wa Maka hakuna ilichokuja kubadilisha sana katika mazingira yao. Sana ilikuja kukataza tu baadhi ya mambo walikuwa wakifanya, haya acheni kuabudu masanamu, acheni hizi habari za wake wengi ambao mwisho wanne au sivyo hivi habari. Lakini ile misimamo, kwa sababu wale walikuwa na msimamo wa kuangalia familia zao, ile misimamo, na walikuwa wanalea watu kwa namna walizoweza kulea watu, ile misimamo ilibaki, baadhi ilibaki ile ile, kama ni heshima ya ubaba au sivyo hivi, heshima ya ukoo, heshima ya nini, heshima ya nini ilibaki. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliposema bal atainahum bidhikrihim, bali tumewaletea wao bidhikrihim, utajo wao ule ule, maanake ile heshima yao, utajo wao, ukumbusho wao, sharafu yao, au sivyo? Qur'ani haijaja kuwatweza wale Makuraishi, haikuja Qur'ani haikuja kuwatweza Makuraishi, hapana. Qur'ani ilikuja sasa kuwaimarisha namna gani wawe, na ndio hapa aliposema shekhe ile, aliposema atainahum bidhikrihim, akasema ai bima fihi sharafuhum wa izzuhum, tuliwaletea wao utajo wao, kwa maana Qur'ani ambayo ndani yake kuna ile kutaja sharafu yao, kutaja utukufu wao, hali zao. Sasa kweli kitu kinachokuja kukuheshimisha unakitukana tena? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fahum, wao, an dhikrihim, kutokana na huo utajo wao ulioletwa, mu'ridhun, wanapuuza tena. Wanapuuza Qur'ani iliyokuja kuheshimisha, kuwatajia mambo vizuri. Haikuja Qur'ani kuwanyang'anya mamlaka yao. Qur'ani iliyokuja kwa lugha yao, au sivyo? Qur'ani iliyokuja kwa lugha yao mnaipuuzaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume Muhammad, au am tasaluhum kharja, au unawaomba malipo. Manake katika vitu navyo vyenye kupelekea hivi sasa hali kuwa nini ni haya na am tasaluhum kharja, au unaomba malipo. Manake katika vitu vyenye kunyongesha mambo ni haya malipo haya, ma school fees ya, au sivyo? Wewe hivi sasa ukiweka Qur'an alafu ukawaambia watoto mtakuwa mnatoa kwa mwezi 10,000, upati mtu, sio? Upati mtu. Na kwa sababu Mwenyezi Mungu amewafanyia taskhiri waalimu, ukweli wanafundisha tu, wala hawana matatizo. Akipata 2,000 sawa sawa, akipata 10,000 sawa sawa. Na masomo tuliokuwa tumefundishwa sisi, tumekatazwa kuomba, sio? Sisi tumekatazwa katika mambo ya kuomba. Watu wanasema hapana, tuliambiwa hapana kuomba. Hiyo hiyo Qur'ani unaoisomesha qul huwallahu ahad itakudhamini. Tulikuwa tukiambiwa maneno hayo na marhum Sheikh, na ni kweli. Sasa Waislamu, katika mtaa wako, maeneo yako ulipo, inueni utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Embu inueni Ukifika pale tembeleeni taasisi zenu, madrasa zenu pale katika mtaa ule, tembeleeni, mtizame yule mwalimu anaishi vipi, mazingira yake yako vipi, na wewe jitizame uko vipi. Mtafika mbali sana. Sasa Nabii Muhammad au tasaluhum kharja, wewe au unaomba malipo, fakharaju rabbika khair, basi malipo ya Mola wako, pato la Mola wako khairun ni bora, wa huwa khairur raziqin, na yeye ni mbora katika wenye kutoa, wenye kuruzuku. Kama kuna anayetoa basi Mungu ndio khairur raziqin. Inshallah Mwenyezi Mungu aturuzuku rizqan hasana. Mwenyezi Mungu ndio mbora, khairur raziqin. Na wale wanaoendesha kitabu cha Mungu, wanaosomesha Qur'ani, msikate tamaa kwa kuona kwamba hupati. Hapana, Mungu anakutizama, anakuona. Mungu anakutizama. Sisi tuliambiwa tu neno moja, na neno hilo ndio tulilonalo mpaka leo. Siku moja, sijui shekhe wangu Sheikh Abdu kama anakumbuka, sisi tuliambiwa hivi siku moja hapa darasani, hamtopata pesa za kuhesabu isipokuwa za matumizi mtafanya nini? Mtapata. Tuliambiwa sisi siku moja hapa, hela za kwamba umeweka namna hii mpaka unamuita mke wako msaidiane kuhesabu, hizo hamwezi kupata. Nyinyi si mnafikisha dini ya Mungu? Hizo hamwezi kupata hizo, isipokuwa za kila siku za kimatumizi. Mtafanyaje hizo? Mtapata. Na ni kweli za kuendea cha ng'ombe utapata, kuendea ilazo utapata, ya kuendea watu utapata, au sivyo hivi? Na kesho kukija futari utapata, lakini mfukoni huna kitu, lakini unapata. Na hii insha Allah dini hii ya Mwenyezi Mungu itasimama kwa uwezo wake. Itasimama kwa uwezo wake. Kwa hiyo Nabii Muhammad Mwenyezi Mungu anamwambia wa innaka latad'uhum, hakika wewe unawaita wao, unawalingania wao ila sirati mustaqim, katika njia iliyonyooka, dini ya Uislamu. Wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirah, na hakika ya wale ambao hawaamini akhira, anis sirati lanakibuna, maana yake lanakibuna anis sirati. Tumeelewana? Wanakengeuka, wanapituka, wanaacha, wanakengeuka anis sirati, njia iliyo sawa sawa, njia ya Uislamu, wanapotoka. Tumeelewana vizuri hapo? Lanakibuna anis sirati, wanakengeuka, wanaacha, wanapotoka, wanauacha njia gani? Njia ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe kheri, tuifuate njia ya Uislamu. Walau rahimnahum. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hawa watu lazima kuadhibiwa kuwepo, kwa sababu wanaacha kinachotakikana. Walau rahimnahum, kama tutawahurumia wao, wakashafna ma bihim, na tukawaondolea wale walionayo, min dhurri, yakiwepo madhara mbalimbali, la walaju, basi wangeendelea fi tughyanihim, katika upotevu wao, yamahun, basi wanahangaika. Naomba kesho tuje tuanzie hapo, kwa sababu ni kituo kizuri. Walau rahimnahum wakashafna ma bihim min dhurrin lalaju fi tughyanihim yamahun. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Nimependelea kwa siku ya leo tuweze kuishia katika haya malezi tuliyoyataja, tusichanganye na vitu vingine. Haya malezi tuliyoyataja kwa siku ya leo ni kitu muhimu sana, lakini mwisho tumeambiwa katika kitu kitakachotusaidia zaidi ni hifdhun nasli, kuhifadhi uzazi. Tujitahidi sana katika hifdhun nasli. Watoto sasa hivi wanaingia kuwa katika matatizo kwa sababu hawana uzazi. Hifdhun nasli, watu ni wanazaana tu, wanazaana tu bila mpangilio namna hii. Kwa hiyo hali inazidi kuwa mbaya, matatizo yanazidi kuongezeka, hali basi Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, atupe kheri, arekebishe familia zetu. Mwenyezi Mungu atupe imani thabiti. Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka zalamtu nafsi faghfir li dhunubi jami'aha.
Seyfullah Online TV, elimika, badilika.